Na wanawake wamehimizwa kujitokeza na kugombea viti mbalimbali vya uongozi ili kuongeza idadi ya wanawake wanaochaguliwa kwenye nafasi hizo na kusaidia kuendeleza masuala yanayowasibu. Viongozi wa kike pia wametoa wito kwa vijana kukataa kutumiwa vibaya kuzua vurugu wakati wa kampeni na badala yake kuweka mazingira sawa ya kuuza sera zao.
Tulikaa kule bungeni tukasema ni lazima tuwe na nafasi ya kuwania viti ambavyo hapo mbeleni vimejulikana kama viti vya wanaume, kwa sababu sisi wamama vile viti 47 havitoshi. Na hiyo ndio ilikuwa inaleta shida ile ya two-third gender, na ambapo sasa tunaomba viti ambavyo kawaida vilikuwa vinajulikana kama vya wanaume, tunaona sasa hii ni nafasi.
Watu wa Emgwen, mpatie mama kura kwa wingi. Mama ni mlezi, mama analinda jamii, mama analinda kila mtu. Mama, mzee, mtoto watafaidika mkipatia huyu mama kura.
Hii kiti ya women rep ni kiti ya affirmative action. Ukipewa nguvu, songa mbele, waachilia mwingine upigane na wanaume. Sisi wamama hapa Kenya tuko 52%. Na kama tuko 52% na bunge ilikuwa ifungwe na Maraga, tukaonelea wale wamama 98 tuko parliament, tusonge tuwajie wengine kwa sababu tumepata nguvu, tuende tupigane na wanaume.